Ndugu mtazamaji wa TBC1, karibu katika tafakari ya neno la Mungu. Leo siku ya Alhamisi tarehe 29 mwezi wa 3 mwaka 2018. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Kutoka sura ya 12 aya ya kwanza hadi ya 8, aya ya 11 hadi ya 14. Somo la pili linatoka katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 11 aya ya 23 hadi 26. Na somo la tatu linatoka katika Injili ya Yohane sura ya 13 aya ya kwanza hadi ya 15. Tusikilize Injili. Basi kabla ya sikukuu ya Pasaka, Yesu hali akijua ya kuwa saa yake imefika atakayotoka katika ulimwengu kwenda kwa Baba, naye aliwapenda watu wake katika ulimwengu, aliwapenda upeo. Hata wakati wa chakula cha jioni, naye Ibilisi amekwisha kumtia Yuda mwana wa Simoni Iskariote moyo wa kumsaliti Yesu, hali akijua ya kuwa Baba amempa vyote mikononi mwake na yote, na ya kuwa alitoka kwa Mungu naye anakwenda kwa Mungu. Aliondoka chakulani, akaweka kando mavazi yake, akatoa kitambaa akajifunga kiunoni. Kisha akatia maji katika bakuli, akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga. Hivyo yuaja kwa Simoni Petro. Huyo akamwambia, Bwana, wewe wanitawadha miguu mimi? Yesu akajibu akamwambia, nifanyalo wewe hujui sasa, lakini utalifahamu baadaye. Petro akamwambia, wewe hutanitawadha miguu kamwe. Yesu akamwambia, kama nisipokutawadha huna shirika nami. Simoni Petro akamwambia, Bwana, si miguu yangu tu, hata na mikono yangu na kichwa changu pia. Yesu akamwambia, yeye aliyekwisha kuoga hana haja ila ya kutawadha miguu, bali usafi mwili wote. Nanyi mmekuwa safi, lakini si nyote. Kwa maana alimjua yeye atakayemsaliti, ndiyo maana alisema, si nyote mlio safi. Basi alipokwisha kuwatawadha miguu na kuyatoa mavazi yake na kuketi tena, akawaambia, Je, mmeelewa hayo niliyowatendea? Ninyi mwaniita mwalimu na Bwana, nanyi mwanena vema, maana ndivyo nilivyo. Basi ikiwa mimi niliye Bwana na mwalimu nimewatawadha miguu, imewapasa vivyo kutawadhana miguu ninyi kwa ninyi. Kwa kuwa nimewapa kielelezo, ili kama mimi nilivyowatendea nanyi mtende vivyo. Neno la Bwana. Ndugu mtazamaji wa TBC1, leo tunaadhimisha siku ya Alhamisi Kuu ambapo Yesu Kristo na mitume wake wanashiriki karamu ya mwisho kabla hajakamatwa na kuhani mkuu Yosefu Kayafa na hatimaye kukabidhiwa kwa liwali Ponsio Pilato ili asulubiwe. Siku ya leo mambo matatu yanapewa uzito katika kuelekea sherehe ya ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwanza, adhimisho la karamu ya mwisho ambapo Yesu anatuachia sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Pili, sakramenti ya daraja takatifu, na tatu, huduma ya upendo. Ndugu mtazamaji, kwa namna ya pekee kuwekwa kwa Ekaristi Takatifu kutufanye sisi tuone maana ya sakramenti ya daraja takatifu na amri ya mapendo. Maneno ya somo la pili, huu ndio mwili wangu na kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, Yanaweka wazi maana ya fumbo la Ekaristi Takatifu. Mkate unageuzwa kuwa mwili wa Kristu na divai inageuzwa kuwa damu ya Kristu. Kwa maneno mengine, maumbo ya mkate na divai yanapewa maana mpya, yaani chakula cha mbinguni ambacho kinawaunganisha wanadamu na Yesu Kristo mfufuka. Hivyo basi, waamini wanapokusanyika kuadhimisha Ekaristi Takatifu wanakutana na Yesu mfufuka. Ndugu zangu, Yesu alipokuwa anakula na wanafunzi wake katika karamu ya mwisho, aliwaambia, "Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu." Kupitia agizo hilo, mitume wanapewa uwezo wa kuendeleza mlo huo katika jamii ya wanadamu. Mitume wanapokea uwezo wa kugeuza mkate kuwa mwili wa Yesu na divai kuwa damu ya Yesu. Uwezo huo wamepewa pia makuhani wetu, yaani mapadre katika jumuiya ya Wakristo. Makuhani wetu ndio wanaomleta Kristo kati yetu, na kwa namna hiyo basi tutambue kwamba umoja kati yetu unajengwa na kuimarishwa tunapoadhimisha Ekaristi Takatifu. Ndugu zangu wapendwa, Yesu leo anatufundisha maana halisi ya upendo. Katika karamu ya mwisho anatueleza kuwa upendo wa kweli ni kujitoa kikamilifu kwa ajili ya wengine. Rejea Injili ya Yohane sura ya 15 aya ya 13. Kila mmoja wetu anaalikwa kujitoa sadaka kwa ajili ya wengine kama vile Kristo mwenyewe alivyofanya. Kristo mwenyewe anatualika katika upendo huu anaposema, amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Rejea Injili ya Yohane sura ya 13 aya 34 na sura ya 15 aya ya 12. Mtume Yohane anasisitiza upendo kwa matendo, anasema, katika hili tumelifahamu pendo, kwa kuwa yeye aliutoa uhai wake kwa ajili yetu. Imetupasa na sisi kuutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. Watoto wadogo, tusipende kwa neno wala kwa ulimi, bali kwa tendo na kweli. Rejea waraka wa kwanza wa Mtume Yohane sura ya 3 aya 16 na aya ya 18. Kristu anatufundisha kwa matendo maana ya kuwa watumishi kwa wengine. Upendo anaotuachia Kristu ni ule unaotuunganisha sote bila kujali tofauti zetu. Kristo ndiye hasa sababu ya sisi kuunganika na Mungu. Pia ni nguvu inayotuwezesha kujenga na kuimarisha umoja kati yetu. Ndiyo maana anatuagiza sisi kutekeleza agizo lake akisema, basi ikiwa mimi niliye Bwana na Mwalimu nimewatawadha miguu, imewapasa vivyo kutawadhana miguu ninyi kwa ninyi. Ndugu mtazamaji, adhimisho la karamu ya mwisho ambalo linaendana na kuwatawadha miguu ndiyo mwanzo wa siku tatu kuu za Pasaka ambazo kilele chake ni kesha la usiku wa Pasaka, yaani ufufuko wa Yesu. Kristo anafanya kazi ya kuosha miguu kwa upendo na unyenyekevu na hasa kuhudumia kwa matendo. Yesu alionyesha hatua zake kwa wanafunzi wake ya kuwa kuoshana miguu inamaanisha kuwa mtumishi kwa mwenzake. Hivyo Yesu kuosha mitume wake miguu ni kielelezo cha huduma ya upendo. Kwa hiyo basi tunaalikwa kama jamaa moja ya Mungu tutambue kwamba upendo anaotuonyesha Kristo sio tu kwa ajili ya Wakristo kanisani, bali tunaagizwa kwenda nje na kutenda upendo na kujenga upendo na mahusiano mema kokote tunakokutana na watu. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu nami Frateri Steven Damian Ferdinand wa Jimbo Katoliki la Mbulu, ninayesoma katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga Segerea, mwaka wa 3 teolojia.